Wanawake wa kaskazini wanaonekana ni wanawake ambao hawachagui kazi, ni tofauti na wanawake wa mikoa wengine. Huku utamkuta mama ni machinga, huku utakuta mama yuko anakimbizana kwenye kazi mbalimbali ambazo sometime inaonekana ni kazi za wanaume, which inatuleta kwenye jamii ama tukisema kizazi cha sasa hivi, maana ndo kinatumika sana. Kizazi cha sasa kinaonekana wasichana wanachagua sana kazi, mabinti wanachagua sana kazi. Zungumza na kina sisi wanaotutazama sasa hivi kupitia Bantu. Swala la kuchagua kazi inakaaje hii kwa msichana?
Kina sisi kwanza, ngoja niwape shout out kwanza mademo wa Town Isiri Arachuga. Kwa kweli big shout out sana. Yaani watu wa Arusha kwanza wanaga kuremba. Na kwa nini tunasemaga hakuna kuremba? Kwa sababu huwezi kuchagua kazi. Unachagua kazi vipi wewe mwenyewe uko Tanzania? Labda ungekuwa umezaliwa nchi nyingine, lakini Tanzania kilichoko mbele yako ndio riziki yako. Kilichokuja karibu yako, aidha hujasoma lakini una knowledge hii na hii, unapambania kombe. Maana siku hizi hata kuna watu wamesoma mpaka vyuo vikuu hawana kazi. Mimi na ndugu zangu wamesoma vyuo vikuu wanauza bucha la nyama. Kwa hiyo yani unakuja kuona hey, hii elimu tena vipi? Lakini sio kwamba hatutaki sisitizi watu waendelee kusoma, ndio maana tunajenga shule. Kusoma ni kuzuri kwa sababu elimu pia inafuta ujinga. Kuna vitu tu ambavyo ukishakuwa msomi hata kama una kazi, lakini kuna vitu utavifanya kwenye level ya kisomi. Yaani utavutia kila mtu katika kuongea, kuzungumza, na utaonekana kabisa ni mtu mwenye hekima, busara, lakini pia unajua kitu gani unaongea. Kwa hiyo kwa watu wa Arusha, kwa nini hatuchagui kazi? Kwa sababu pia huku hamnaga kubembelezwa. Yaani huku hata wanaume wachuga wakurembi. Yaani mambo ya sijui baby, yani ni ngumu sana usikie mtu anakuita baby, utashangaa. Mtu anakuita kwanza mamake. Yaani mamake tayari amekupa majukumu ya mamake. Yaani kwamba ina maana tunaenda hapa kama maza, yaani ina maana moto ilie, chakula itule, mambo yaende, yaani hamna moja kwenye mbili, yaani mambo ni kibao. Kwa hiyo ukishapewa ile, pia wanapenda kujituma sana, kwa sababu pia kaskazini usipojituma ni ngumu kusurvive. Ndio maana pia unaona ukishaishi Arusha, kama mimi nafanya game yangu niko Chuga, lazima niwe na mabusiness. Lazima niwe na mabiashara ya kutosha, lazima niwe na mitikasi, kwa sababu ku survive Arusha, huu ni mji unaambiwa ni mji wa kitajiri, unaga longolongo. Yaani Arusha lazima aukusubiri, yani tunaenda na wanaoenda.
Na haukusubiri.
Kama hutaki wewe baki hapo. Kwa hiyo lazima uchakarike. Ndio maana unakuta wanawake wanachakarika. Kama mimi niliokulia katika jamii ya Kimasai au niliokulia kijijini au unavyoonaga maisha ya kila siku, kuna wanawake wanaamka saa 10 ya usiku. Anatoa mboga Kidinga ashushe soko kuu. Ah, we utamwamsha nani hapo Dar es Salaam saa 10 usiku akapeleke mboga?
Muda huo ndo kwanza anarudi nyumbani.
We ndo kumekucha, unaambiwaje? Wanaruka majoka huko. Kwa hiyo yani kuna vitu ambavyo katika environment tu ya watu tunaoishi ya kila siku, unakuwa katika mazingira ambao watu wanafanya kazi sana. Kwa hiyo inabidi pia ufanye kazi, na usipofanya kazi huwezi kuishi. Mimi napenda maisha mazuri. I love good time. Na ndio maana nafanya kazi kwa sababu kuna
The Bantu, The Bantu.